Baba yangu, maana alikuwa amesilimu, kwa sababu la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, sio yuaduna man hada Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum. Shafamia aya ikaenda mpaka mwisho. Hupati yule ambaye anamwamini Allah na mtume wake na siku ya mwisho, anampenda yule ambaye anayemfanyia uadui nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndio maana Abdullah bin Abdullah bin Ubay bin Salul akasema, ya Rasulullah, mimi nitasimama kwenye njia ya Makka wakati wa vita vya Bani Mustala, watu warudi. Akasema ni baba yangu haingii katika mji wa Madina mpaka aungame, bimaana akubali kwamba wewe ni mtukufu, yeye ni mnyonge, la sivyo nitamkata kichwa chake. Mtume akamwambia, la, usifanye hivyo, isije watu wakasema dini ya Muhammad hupenda kumwaga damu. Lakini ukija nyuma huku utapata maswahaba waliwaua familia zao, maswahaba waliwaua mababa zao, maswahaba walitaka kusimama kuwaua mababa zao. Saidina Abubakar akakumua babake, kwa sababu sharia ya Kiislamu haikuruhusu wewe kumfanyia wema yule ambaye anayofanya Uislamu udui, hata kama ni baba yako, hata kama ni mama yako, hata kama ni mama yako, hata kama ni wakadha wakadha wakadha, familia yako, katika ile silatu rahim almujaba almustahab, hufai kuwafanyia wema maadamu wao ni watu ambao kama upiga vita nini Uislamu. Yule ambaye haupigi vita Uislamu mfanyie wema, yafaa kufanya nini? Wema. Hata Qur'ani imekuja kueleza kwamba faa kufanya wema. Qur'ani imekuja kituambia yule ambaye ni kafiri ambaye hafanyi vita Uislamu ni tofauti na yule ambaye ni kafiri mwenye kupiga vita Uislamu. Kafiri mwenye kupiga vita Uislamu tumesema usimfanyie wema, bali uombe hata dua angamie. Ndio maana Nabii Allah Nuh alayhi salatu wasalam, hata ile familia yake iliyokuwa na yeye anaopiga vita Uislamu, Rabbi la tadharni ala al-ardi min al-kafirina, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara. Ni mchanganyiko, ni mchanganyiko Muislamu na familia yake na asiyekuwa nani. Maadamu wao wamekataa Uislamu na waendelea kuabudu masanamu na wampiga vita Allah jalla jalalu, akaomba dua waangamie wote, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara. Ama yule ambaye hapigi vita Uislamu, yule dini imekuja kutuambia la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fi ddini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Shafahamiana, si ndio? Wa tuqsitu ilayhim. Aya hii ni kama sikosei ilishuka kwa binti ya Saidina Umar, kama sikosei ni Hafsa. Ima katika Hafsa alijiliwa na mamake. Alipokuja mamake akawa atakusaidiwa. Naam, ataka kusaidiwa. Alipokuja kutaka kusaidiwa akakataa kumsaidia. Akakataa kumsaidia. Alipokataa kumsaidia akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni Asma binti Abi Bakri, afwan, ni Asma binti Abi Bakri mwenyewe asema, qadimat alayya ummi wa hiya mushrika fi ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Asma alipojiliwa na mamake, na mama tumeeleza kule sila yao ni wajibu, si ndio? Alipojiliwa na mamake, mama alikuwa ni mushrika, ataka usaidizi, nikakataa. Fastaftaitu Rasulullah, nikaenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikataka kumuuliza masala haya kwamba mama amekuja ataka usaidizi na mimi sitaki kumpa. Je, nimefanya makosa? Ama amekuja na mimi sitaki kumuunga nikamkata, nimefanya makosa? Yote haya yameelezwa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, naam, sili ummak, sili ummak. Japokuwa ni nani? Ni mushrika, lakini yule mushrika wake hakuwa ni mwenye kumpiga vita nani? Bwana Mtume amekaa tu kama hawa ambao kwamba tulionao majumbani, hawatupigi majirani, si ndio? Hawatupigi vita. Wacha hao, hata kama ndugu yako si Muislamu hakupigi vita.
Mfano wake ni mama yake Asma binti Abi Bakr, hakumpiga vita, lakini Asma akawa na rakba, hataki kumuunga wala hataki kumpa, lakini likamtia dhiki, wacha nikamuulize nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, naweza kumuunga? Naweza kumpa? Kama naam, sili ummaki, muunge mamako, simkate. Ndio Qur'ani ikateremshwa, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innama yanhaakum anil ladhina qataluukum fid din, si ndio? Mwenyezi Mungu aliwakatazeni kuwafanyia wema wale wanaopiga vita na wanaotoeni majumbani wenu, lakini hawa ambao kwamba hawapigeni vita hamufai kuwafanyia uovu wala hamufai kuwakataza vyakula. Ndio utapata hata masala ya zakatul fitri, masala ya zakatul fitri tuambia tuwape Waislamu wale ambao kwamba walioko karibu na nyinyi katika kijiji chenu, msigurishe mkapeleka mbali. Shafahamiana? Sasa ikitokea kwamba Waislamu hakuna wa kupewa zaka, kila mmoja ataka kutoa, Imamu Hanafi akwambia mpatie huyu, akitolea istidlali la yanhakumullahu an ladhina lam yuqatilukum fi din, akitolea istidlali moja kwa moja ya kwamba wakupewa zaka baada ya kukosekaniwa Muislamu ni huyu ambaye kwamba kafiri asiyepiga vita nini Uislamu. Shafahamiana? Waliokaa vizuri na nani? Na Uislamu. Iwe ni familia yako, iwe si familia yako, waweza kumpa zaka kwa madhhabi ya nani? Ya Imamu Hanafi, madhhabu ambayo kwamba hata kwa pesa pia wafaa kutoa. Masala hayo ameshapita wakati wake. Almuhimu ni kuonyesha ile wanazuoni wanavyoeleza masala ya yule ambaye kwamba si Muislamu na ni familia yako na hapigi vita Uislamu, waambiwa mpatie, usimnyime, muunge, usimnyime. Ndio katika Qur'ani sema wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa li bi ilmu fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Shafahamiana, si ndio? Umeambiwa wasahibuhuma fi dunya ma'rufa. Almuhimu, hizi ndio aksamu ya silatu rahimi vitatu: wajiba ambao ni wa familia yako, ambao mababu, manyanya, maami na maama na makhale na makhala na baba na mama. Kisha kuna wale mustahaba, abnaul amam wa abnaul akhwal. Shafahamiana? Kisha tukija kwa wale mafusaka, kuna yule ambaye kwamba anadhihirisha ufuska wake, waweza kufanya mudara, yaitwa mudaratu nas, kuzoeana na yeye, lakini usiwe karibu na yeye, umchekee labda makhafata sharrihi, ittiqaa sharrihi, kuogopa shari yake. Shafahamiana? Lakini asiwe ni mtu wako karibu. Ama yule ambaye kwamba anaficha uovu wake ni familia yako, uende naye vile vile na wewe umfichie yake huku kimpa nasaha. Ama makafiri nao ni hawa wawili. Ikiwa familia yako katika tuliowataja yuwapiga vita Uislamu, innahu laysa min ahlik, kama Nabii Allah Mungu alimwambia nani? Nabii Allah Nuh. Bali unaweza kumwombea dua akaangamia, au kampiga vita akisimama kupiga vita Uislamu kamaliza, na kwa Allah jalla jalaluhu wapata thawabu. Yule ambaye kwamba hapigi vita Uislamu, yule umeambiwa umfanyie wema maadamu ni familia yako na hakupiga vita wewe, kama Mama Asma alivyoambiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba naam, sili ummaki, muunge mama yako. Hii ndiyo aksam ya kuunga kizazi, na hii ndio maana ya ungaji wa kizazi. Sasa tuje katika fadhila za mtu kuunga kizazi. Tuje katika fadhila za mtu kuunga kizazi. Mambo mengi yameharibika kwetu sisi, tukiona kwamba ulimwengu ndio umepelekea haya mambo yaharibike. Lakini hakika al-amri, mambo mengi yameharibika kwetu sisi kulingamana na yale tuliyoyatuma kwa mikono yetu. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, si ndio? Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas. Hiyo ndo kaida ambayo kwamba tulionayo. Kuharibikiwa na mambo yetu yote, maisha kuwa magumu, shafahamiana, magonjwa kuwa mengi, umri ndio huo, mautul faja ndio hayo, kazi hamna. Hakika al-amri si ulimwengu, ni sisi wenyewe. Naibu zamanana wala aibu fina wa mali zamanina aibu siwana wa nahju zaman bighairi dhanbin idha nataqa zamanu lana hajana. Shafahamiana, si ndio?
Tuetia ila ulimwengu wa siku hizi sijui nini. Ulimwengu hauna ila. Ulimwengu ni ule ule alioishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ila aibu iko kwetu sisi. Leo ulimwengu ungetemka ungetusoni sisi na kutia kasoro sisi. Shafahamiana? Sasa haya ambayo kwamba yaliyopo mengi tunayoyashuhudia, maisha kupanda, kazi hamna. Shafahamiana? Moja linasababishwa katika ukato wa uzao. Moja linasababishwa katika nini? Ukato wa uzao. Kwa sababu unapokuwa wewe ni mwenye kuunga kizazi chako, mambo yako yote wa mazuri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ya Abu Huraira, Abu Huraira anasema nimemsikia Mtume akisema, man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi wa an yusa lahu fi atharihi falyasir rahimahu, yule ambaye anataka riziki zake ziwe nyingi na ziwe kundufu, anayetaka umri wake uwe mrefu kwa sahifa ya malaika, lakini sahifa ya malaika ama umri pale pale katika nini, lauhil mahfudh umeandikwa vile vile kama wanazuoni wetu wanavyoeleza, ziyadatul umri fil hadithi ziyadatan haqiqiyatan wa hiya binisbati liilmi almuwakkal bil umr. Wa amma ma urida fi qawlihi ta'ala fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun fa huwa binisbati liilmi llahi ta'ala. Tafahamiana, si ndio? Ni mtu aunge kizazi. Man arada an man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi, yule ambaye kwamba anayetaka kukunduliwa riziki yake basi aunge kizazi chake. Kuwa na kizazi chako kama tulivyoeleza, imma kwa kumtembelea. Tena angalia ilivyoelezwa na wanazuoni wetu kwamba ni vema kizazi kiwe hakikai mahali pamoja, watu wasikae mahali pamoja. Yote hayo ni kupelekea zile njia za watu wapendane, kwa sababu mnapokuwa karibu wakati mwingi sinia wenyewe kuambia zikiwa pamoja zafanyaje? Zagongana, si ndio? Sinia zikiwa pamoja huwa zagongana. Sasa wakasema ni bora watu ambao ni family wasikae mahali pamoja, kwa sababu mkao wa mahali pamoja wakati mwingi hutokea ugomvi, hasatan kwa hao watoto siku hizi. Sasa wakati mnapokuwa mbalimbali mmekaa, huwa zile nafsi zenu zina mahaba na ulfa na taatuf ya kutaka kunini? Kukutana na kwenda kutembeleana. Na mnapotembeleana ndio huzidi mapenzi. Zur ghiban tazdad hubban. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maneno yake, zuru kondo, yani bimaana uzuru kwa wakati kwa wakati, yani uchukue wakati kisha uende ukazuru. Wakati ule ndio mapenzi huzidi. Ndio utaona watu wakikaa baada ya miezi miwili ukienda tayari waandaliwa zawadi ama upeleka zawadi, lakini ukienda kila wakati wachukiza, si ndio? Wa kila siku naye odi odi nani Hamza huyo, kila siku naye, kila siku naye. Lakini ukikaa muda miezi miwili mitatu kisha ukienda waandaliwa mabiriani, upigwa makuku, kila kitu, kwa sababu ile taatuf iko baina yenu, mwataka kuonana kila wakati. Sasa wakati unapofanya hivi, kule kupendana kwenu kwa kuzuriana kwenu na kusaidiana kwenu na kufanyiana khidma kwenu, ile huleta mapenzi baina yenu. Alafu na lengine, riziki huwa ni kundufu. Riziki huwa ni kundufu, watu hawana shida, husaidiana. Sasa kule kukatana kwetu leo, hata kile tulicho nacho hakina baraka. Kile tulicho nacho hakina baraka. Utapata mzazi ameacha wirathi, na moja katika lenye kufanya watu wakatane ni wirathi. Moja katika lenye kufanya watu wakatane ulimwengu tulionao wirathi. Mandugu hupigana kwa mapanga mpaka wakauana kwa sababu ya mali. Leo watu makesi yako makotini kwa sababu ya mali. Mandugu wa nini? Wewe si ndugu yangu, wala usitake tena kunizika, wala usinitembelee, nikifo siguse mwili wangu. Labda utapata ni milioni 1 mzazi ameiwacha, ndio imepelekea watu. Kisha ile milioni 1 ikigawanywa baada ya kwamba ni utesi, haina baraka, mara moja pupu, mara moja imekwisha. Ni wangapi ambao tumeona leo wakaganyiwa mali baada ya siku Kwa kule kukata kwao kizazi, yale mali humalizika, yani yazima kama taa ilivyozima. Umeona mtu anza kunini? Oh, niangalia pesa fegi hapo. Niangalia pesa nini ya maziwa hapo, watoto hawana chochote. Na alikuwa na milioni 10 juzi. Alikuwa hata akikuona wewe yokuhepa juzi. Lakini mahala sasa amemalizikiwa, amekuja. Sababu iliyopelekea imalizike ni kwamba ule ugomvi ambao ulioletwa na mali, wakawa wao hawaelewani, hawatambuani, ikapelekea yale mali akafanyaje? Kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiwa huna lakini ukiunga kizazi ni kwamba hupata riziki wa pana. Ni maana mafhumul mukhalafa, hata ukaonazo ukiwa ni mtu ambaye umekatana na kizazi chako, kila kitu tena nini tarabatika, cha kuwa ndara ndara, wenye kusema kwamba ni ndara ndara. Kwanza unapounga kizazi, katika faida yake kubwa moja ni kujibiwa dua. Moja, ukinua mkono hujibiwa dua. Na hili utapata kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Arafa, uwanja wa Arafa, katika Hijjatul Wada, katika khutba yake Hijjatul Wada. Mtume kabla hajatoa khutba na kuinua mikono, kabla hajainua mikono kuomba dua, kwa sababu moja katika sunna ni katika Arafa uombe nini dua. Shafahamiana. Na imekuja hii ni riwaya athari ya Mtume alipokuwa ataka kuomba dua, alionekaniwa ameinua mikono juu yuomba dua. Mara kaonekaniwa ile mikono ameishusha Bwana Mtume Muhammad. Alipomaliza kuishusha akasema, yule ambaye aliyekata kizazi atoke hapa. Yule ambaye aliyokata kizazi atoke hapa. Na kila mmoja akamwangalia mwenzake, nani aliyokata kizazi? Mmoja akahajali, akasimama akatoka. Akatoka akaenda huko kisha akarudi. Mtume akamuuliza, mbona umetoka umerudi? Akamwambia Mtume, wewe umesema kila aliyokata kizazi afanyeje? Atoke, ndio niombe dua. Ndio tumekuona unainua mikono kisha arudisha. Akasema kata kizazi atoke. Nimetoka kwa sababu nilikuwa nimekata kizazi na amati yangu kwenye hiyo tenti ya nyuma huko. Nimekwenda nikamuita, nikamwambia amati yangu nisamee, akanisamea, akanishumu kichwa, nikamshumu kichwa, akanambia nenda mwanangu. Amati si nishangazi, si ndio? Nenda, ni radhi na wewe duniani na kesho akhera ndio nimerudi. Akamwambia sasa inueni mikono tufanyeje? Tuombe dua. Alipomaliza Mtume akaulizwa, kwa nini ufanye hivyo? Akasema dua haijibiwi ikiwa katika jamii kama jumuiya kuna mtu aliyekata nini? Kizazi. Haijibiwi. Na ndio Mtume baada ya kwamba yule aliyekata kizazi kurudi akainua mikono akaomba dua. Na ndio masahaba wa Mtume Muhammad na wao akachukua hili sunna. Abu Huraira alikuwa akija kila usiku wa Alhamisi mpaka kwa Ijumaa katika jumuiya ataka kuomba dua, ama akija kwa mengineo yoyote akiomba, jamaa aliyekata kizazi asimame na sisi hapa. Asimame atoke. Asimame atoke. Mmoja akatoka kaenda akamchukua amati yake, akirudi Abu Huraira hayuko. Jamaa akamuuliza, mbona unakuja na huyu shangazi wewe? Akamwambia nimemsikia Abu Huraira asema aliyekata kizazi asimame. Nimesimama atoke, na nimetoka nimeenda kumchukua amati yangu nimekuja. Akamwambia nenda akamfuatia Abu Huraira akamuulize sababu ya kusema hivyo nini. Alipokwenda akamuuliza Abu Huraira, Abu Huraira akamwambia kwamba kila Alhamisi mpaka kwa jamaa aliyekata kizazi walaaniwa na Allah jalla jalaluhu. Nimesema vile ili nikueleze au niwaeleze yule ambaye kwamba aliyokata kizazi arudi aende kaunge nini kizazi. Ibn Mas'ud hadi kadhalika alikuwa haombi dua mpaka awatoe wale ambao kwamba waliokata kizazi ndio aombe, kama vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi leo tunalalamika, mbona dua zetu hazijibiwi? Mbona hatujibiwi twaomba? Leo tuangalie mfano mmoja tu. Waislamu wengi leo ulimwenguni tuwaombea Gaza. Allahumma ahlik alyahud, Allahumma dammirhum, Allahumma zalzilhum. Dua ambazo kwamba nzito nzito, lakini mpaka leo tuwapigwa sisi. Si wao peke yao, mpaka ulimwengu mzima Uislamu wanyanyaswa. Kwa nini hatujibiwi dua? Naam, tutaambiwa labda tutakula haramu. Moja katika la haramu tunalolitenda ni ila ukato uzao. Ni ila ukato uzao. Usijidanganye ukaomba dua hali ya kuwa wajua wewe umekata kizazi, dua yako haijibiwi. Usijidanganye ndugu yangu. Ukiwa wajua wewe na ndugu yako uzungumzi, Ukiwa wajua umemtenga baba yako, ukiwa wajua humwangalii mama yako, ukiwa wajua huko karibu na ammi yako, ukiwa wajua huko karibu na amati yako au khalo yako au khalati yako, wewe inua mikono mpaka nywele za makwapa zihesabike zote, lakini dua hujibiwi. Kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimtoa aliyetoka siku ya Arafa, aliporudi ndio Mtume akainua mikono akaomba, akasema yule aliyekata kizazi kwa dua afanyeje? Haijibiwi. Bimaana unapo kizazi chako kuna asila mzuri ndio pajibiwa. Kwa hivyo moja katika faida ya mtu kuunga kizazi, ikiwa ya kwanza ni riski kuwa pana na kundufu, ikiwa ni kuzidishiwa umri na afya, pili ni kwamba unaloliomba moja kwa moja lajibiwa, moja kwa moja lajibiwa. Hilo nyingine katika fawaidi silatur rahimi, kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, hukupelekea wewe uingie peponi. Sababu lidukhuli likal janna, ni sababu ya kuingia kwako peponi. Kwa hadithi ambayo kwamba ipo ndani ya Sahih Bukhari na Sahih Muslim, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, alipoulizwa na sahaba Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu wa ardhah, Abu Ayyub al-Ansari afwan, anasema kwamba Mtume aliulizwa na mtu kwamba ya Rasulullah, akhbirni bi'amalin yudkhiluni aljanna, nipe habari amali nitakayoifanya itaniingiza peponi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajampa habari, watu wakaanza kumrash. Faqala alqawm ma lahu ma lahu ma lahu, watu wakaanza, una nini wewe, ana nini huyu, ana nini huyu? Yani yule bwana kuja kumuuliza Mtume, na Abu Ayyub ndiye anasimulia hii hadithi kwamba nipe habari ya Rasulullah, amali itakayoniingiza peponi. Mabwana wale waliokuwa karibu na yeye wakaanza kusema malahu malahu. Mtume akasema arabun malahu. Mtume akaanza kuwarudi wale watu, kisha akamwambia yule bwana Mtume, bwana Mtume akamwambia yule bwana, ta'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa tuqimu as-salah, au ta'budu Allah wala tushrika bihi shay'an wa tuqima as-salah wa tu'ti az-zakah wa tasil ar-rahim. Ya mwisho fadhakara fiha wa tasil ar-rahim. Hii yatosha kwamba ni fadhila ya uungaji wa kizazi, kwamba wewe utakwenda wapi? Peponi. Kwa sababu sote hapa tunachokiomba kwingi ni pepo. Shafahamiana, si ndio? Japokuwa wengine wetu hiyo pepo iweka baadaye, kwanza ni mali. Wako ambao huweka pepo baadaye, kwanza ni mali. Si leo, hata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalitokea ya kutokea. Yule bwana mmoja aliyekuwa na mtende mmoja yuko kwenye bustani, ule mtende bustani yake umelemea kwenye bustani la yatima, uwanja wa yatima. Yatima akataka kupiga, tuataja sheu bi sheu yuskara. Yatima alipotaka kupiga fensi ile uwanja wake, ukaule mtende wa yule bwana walemea kwa uwanja wa yatima. Sasa ni maana akipiga bustani ule mtende utaingia kwenye uwanja wa yule yatima. Sasa yule yatima akamwendea Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasulullah, nataka kupiga fensi uwanja wangu, lakini kuna huu mtende mmoja nitakapopiga fensi utakuwa ndani ya, kuna mitende mingine lala hivi, si ndio? Minazi mingine lala hivi, si ndio? Sasa yanifanya mimi siweze kupiga fensi. Sasa mwambie huyu mwenye huu mtende aniuzie, aniuzie. Shafahamiana? Mtume akamuita yule mwenye mtende akamwambia, kuonyesha kuna watu kwanza upenda pesa kabla ya pepo. Akamwambia muuzie huyu huu mtende wako, mimi nitakudhamini mitende 10 wapi? Peponi. Muuzie mtende mmoja. Kuuza tena siku nini? Sikupa bure. Muuzie, mimi nitakudhamini mitende 10 peponi. Akamwambia Rasulullah, kuuza siwezi kuuza, na hiyo mitende 10 peponi mpaka lini? Mpaka nife. Yaani wanakufa ni mbali. Shafahamiana? Kwa hivyo siwezi ya Rasulullah kuacha mtende wangu nimuuzie au nimpe, kwa sababu mitende 10 peponi mpaka lini? Ni maana mtume akukudhamini kitu peponi, shekhe, utakipata. Una mitende 10 wapi?
Peponi, mitende yangu peponi, kisha mimi niende motoni. Mtume ashanipa nini hapo? Ishara na certificate ya kwamba wewe moja kwa moja peponi. Kama yule mwenye kujenga msikiti atajengewa nyumba peponi, bi maana ile nyumba itakapojengwa nani wa kukaa? Si wewe uliojengewa. Ni maana moja kwa moja umepata ishara kwenda wapi? Peponi. Lakini yule bwana kwa kuwa yeye ataka mali, hataki pepo, kwa sababu pepo ni huko, tunaona ni mbali huko, lakini hajua kullu ma huwa ati qarib wa kullu ma huwa ati qarib, mauti yako karibu time yoyote. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil alwarid. Si tunaona kwamba tuwadanganyika na maisha tulionayo na afya tulionayo, tunaona bado kufa, lakini shekhi, kifo tiko time yoyote wewe bu ndio pale waambia fulani amekufa, sasa hivi nilikuwa naye. Sasa yule bwana akasema, Mtume paka peponi lini huko Rasulullah? Pale karibu alikuwa bwana mmoja akiitwa Abu Dahdah. Abu Dahdah. Abu Dahdah alikuwa ni bwana mmoja anasifika na mitende peponi wapi Madina, na visima vya maji, mito ndani ya Madina, maji yake matamu, kila mmoja akitamani tende za Abu Dahdah. Akamwambia Rasulullah, akamwendea yule bwana akamwambia, wewe bwana sikiza, wewe si una mtende mmoja? Mimi nina mitende 300 kule. Na mitende mingapi? 300. Kwa hivyo tufanye biashara. Chukua ile mitende 300 nipe mtende mmoja. Chukua mitende 300 nipe mtende mmoja. Akamwambia Abu Dahdah, wewe unifanyia zihaka sana, unifanyia istizai, wewe unifanyia dharau. Yaani mitende yako watu wote waitaka, leo wataka kunipa mimi mitende 300 na shamba lote lile kwa sababu mtende mmoja. Akamwambia wallahi nakuapia kwa Allah, nipe, nitakupa. Akawala haamini mpaka aweke mashahidi wakaandikiana agreement. Fastashidu shahidaini min rijali fa in lam yakuna rajulaini farajulun. Biashara hiyo, na ndio kaida katika masala ya fiqh, biashara siku hizi ifanyweje? Kuandikishana, kwa sababu laweza kutokea lolote. Jamaa kaenda kaandikishana, kaenda akamwendea Mtume Muhammad akamwambia Rasulullah, huu mtende nakupa wewe Rasulullah. Abu Dahdah akamwendea Mtume akamwambia huu mtende nakupa. Akamwambia Abu Dahdah, si wako mtende, utanipa mimi, mbona ufanya? Akasema ya Rasulullah, nimeuza mtende huu, mitende yangu ile 300 kwa mtende huu mmoja. Na alipokwenda kule kumwambia mke wake, toka bustani si letu tena na mitende si yetu tena, akawa yuwatoka ile mwanae yuokota tende yuwala, akawa yuwatoa, akamwambia wewe unakula haramu wewe, si zako wala si za babako wala si za mamako, toka. Alipokwenda kwa Mtume akamwambia Mtume, huu mtende nimekupa wewe, huu mtende wa fulani. Akamwambia la, nimeuza mitende yangu kule kwa sababu ya huu mtende mmoja ya Rasulullah. Kwa hivyo nimekuja kutoa sadaka ili nipate hiyo mitende 10. Wapi? Wale walikuwa na maono ya mbali, wakaona hapa ndio kufanya biashara na Mungu nipate nini, na mtume nipate hiyo. Sasa ya Rasulullah akamwambia sasa sawa Abu Dahdah, umefanya kazi hiyo eh? Sasa Abu Dahdah akamuuliza Mtume, je, nitapata mitende 10? Mtume akamwambia la, upate. Ya Rasulullah, mtende 10 ulimwambia huyu, sasa mimi nimekuwa sipati. Akamwambia la. Akamwambia rabiha albay'u ya Aba Dahdah, mtende mmoja kwa 10, yako 300, 300 mara 10. Wasemaje mitende 10 wewe? Sasa wakawa watu wana maono ya kutafuta ya mbali, wengine wana maono ya kutafuta ya hapa. Kuna kina sisi leo tutafuta ya hapa, kila mmoja akinua mikono, Mwenyezi Mungu nifungulie riziki, Mwenyezi Mungu kadhaa. Lakini si wengi wanaopata kuomba pepo, si wengi. Na huyu anayeomba pepo yuogopa kufa. Allahumma inna nas'aluka aljanna, lakini ukimwambia kufa utakufa wewe, unaombea kifo wewe tayari utakupiga. Shafahamiana? Na wenye kuomba pepo pia waogopa kufa. Utaipata vipi pepo bila ya kufa? Tabarakalladhi biyadil mulku wa huwa ala kulli shay alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum. Lazima ufe ile ahsanu amali ipatikaniwe kule uingie peponi. Sasa wewe waomba pepo na ogopa kufa, utaipata wapi hiyo pepo? Hali ya kuwa wewe mwenyewe wajua hutokaa duniani maisha milele. Kwa sababu amekufa Bwana Mtume Muhammad, kipenzi cha Mtume, utabaki wewe. Ndio yule mmoja akasema, tadhakartu lamma faraka dunya bainana fa'azzaitu bin nabii Muhammadi faqultu la innal manaya sabiluna man lam yamut fi yawmihi mata fi ghadin. Kila mmoja atakufa, innaka mayitun wa innahum mayitun. Lakini sasa kupata kwetu hiyo pepo jamaa, kuna njia moja rahisi. Njia moja ni familia yako ukae nao vizuri, kwa sababu hadithi ya Bwana Mtume Muhammad ampa wasia bwana akamwambia, ukitaka kuingia peponi unga kizazi chako. Naona tutolea ishara ya adhana inshallah, wacha adhina.
Hii.